Okay, tumekuwa na somo linaendelea linasema jinsi ya kuzishinda roho zinazotawala maeneo, ambao tulianza pamoja kwenye somo hili, tutakuwa na mtiririko mzuri, tukaona kumbe ziko roho zinazotawala katika maeneo, na kama pia ilivyo kwenye maisha mtu anaweza akatawaliwa na roho fulani. Kwa hiyo tunaendelea tena leo kwa sehemu ambapo Mungu ameruhusu tuweze kujifunza ili tupige hatua zaidi na zaidi. Leo ni siku ya 9 ya maombi yetu, na acha tuendelee. Tutajifunza njia 10 za kukabiliana na roho zinazotawala maeneo. Njia 10 za kukabiliana na roho zinazotawala maeneo. Njia zipo nyingi, lakini kwa uchache tutajifunza hizi, na kupitia hizi njia ambazo tutaweza kujifunza utapata mwanga zaidi na kuona zingine na zingine zaidi na zaidi. Kwa njia ya kwanza ambayo tunakwenda kuiangalia, haleluya, ama kabla tujaweza kwenda kuiangalia, acha tusome andiko hili la Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, sura ya 2 mstari 19. Tuone kitu hapo. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Tuanzie hapo. Somo letu linasema njia 10 za kukabiliana na roho zinazotawala maeneo. Nitasoma. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, niletee chombo kipya, nitie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Haleluya. Kwa tunaanza kuona watu wa mji walimwendea Elisha. Walimwendea. Kwa nini wanamwendea Elisha? Walitambua mji kwa kuonekana ni mzuri, lakini pamoja na kwamba mji huu unaonekana ni mzuri, walibaini liko tatizo. Wakatambua kwamba kabisa kuna tatizo, na tatizo hili lilihusiana na habari ya nchi kuzaa mapooza na habari ya maji kuwa hayafai. Kwa kwanza maji hayafai, lakini nchi inazaa mapooza, lakini pia kinachozaliwa kwenye nchi ile manake kinakufa. Manake walitafuta tatizo, wakatambua, wakatafuta ni namna gani wanaweza wakatatua tatizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa walitumia njia zinginezo ambazo wao waliziona zinaweza zikatatua tatizo, lakini hazikuweza kutatua tatizo. Kwa walichokifanya, walienda kwa nabii wa Bwana Elisha, wakamwambia Elisha, mji huu ni mzuri kabisa, ni mzuri kabisa, lakini kuna tatizo, maji hayafai, nchi inazaa mapooza, na kinachozaliwa pia pamoja na kuwa mapooza kinakufa. Bwana Yesu sana, haleluya. Kwa hiyo kuna tatizo kwenye hili eneo. Unaanza kuona kumbe mtu anaweza akawa na mtaji mzuri wa biashara milioni 10 50, 100, lakini kwenye hiyo biashara kusizaliwe kitu. Lakini mwingine akawa na mtaji mdogo tu, mzunguko wake ukawa unaenda na ile biashara inakuwa. Kwa nini? Kuna kuzaa mapooza. Bwana pesa sana. Haleluya. Kwa unaanza kuona kwenye eneo hili la huu mji zilikuwepo roho zinazotawala kwenye hilo eneo ambazo zinafanya kazi kuhakikisha kinachozaliwa kisiweze kuleta matokeo yaliyo mazuri, kiwe mapooza. Bwana pesa sana. Tukaona mfano asubuhi, nikakwambia kwamba yani mtu anaweza labda akawa na watoto kabisa. Kuna mwingine anatamani apate watoto lakini bado hajapata neema hiyo ya kupata. Kwa mwingine akawa na watoto kabisa akapata, lakini watoto hawa wakawa na tabia ambazo mzazi zinamfanya alie. Wengine wanafikia mahali wanasema ni bora hata nisingezaa, maanake kwenye tumbo langu sionimo mtu ambaye angalau ana unafuu. Maanake wote watoto waliowazaa hakuna kila kitu. Bwana pesa sana. Sasa manake hii mtu karuhusiwa kuzaa, lakini anaowaleta duniani maana yake liko tatizo, hawajitambui, hawajielewi. Kwa hiyo anaona ni bora kama nisingeweza kuzaa. Hasa hapa kwenye nchi hii, kweli ni nchi lakini inayozaa mapooza. Kwa unaanza kuona kumbe tatizo linaweza likawa kwenye level ya nchi, likashuka kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye vijiji, mpaka kwenye maeneo ambayo mtu anaishi, mpaka kwenye malango ya nyumba yake. Bwana pesa sana. Kwa hii pia unaweza ukaongezea kwenye ile somo ambalo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya matukio ya damu, kwamba inawezekana ndani ya damu pia kukakuwepo kuna hali ya kuzaa makosa, yaani kufanya jambo lisipige hatua ama kufanya jambo lisilete matokeo ambayo mtu ulikuwa unataka. Hapa watu wakatambua kwenye nchi liko tatizo, na tatizo hili ni kwamba maji hayafai, nchi huzaa mapoza. Kama maji hayafai, manake nchi itazaa mapoza, kitakachopandwa kwenye nchi hakitozaa. Bwana asifiwe sana. Lakini akasema pia nchi huzaa mapoza. Akasema nileteni chombo kipya nitie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona. Kwa hiyo kwenye lile eneo kulikuwa kuna roho zinazotawala eneo lile. Bwana pesa sana. Nikakwambia huko nyuma tulikotoka kujifunza, unaweza ukawa mkulima kabisa, unalima mashamba heka na heka, lakini na mvua kabisa inakuwepo ndani ya mwaka, lakini ukashangaa kwamba mtu havuni. Kwa nini? Ziko roho zinazofanya kazi kuhakikisha mtu anapanda, analima, lakini asivune. Lakini wengine wanalima kiasi tu kidogo, unashangaa wanavuna. Kwa hiyo kuna roho zinazofanya kazi kwenye maeneo. Bwana pesa sana. Sasa kwa picha hiyo ambayo umeiona, wenzetu wakachukua hatua, wakaenda kwa nabii kumwambia kwamba nchi inazaa mapoza, naye akawapa akapata ufunuo. Bwana pesa sana, ambao ufunuo akautumia, akachukua chumvi kaweka kwenye maji, then akaenda kutia kwenye kisima kile, kwa hiyo maji yakapona. Na Biblia inasema kwamba kwenye ile nchi tena kulikuwa hakuna kuzaa mapoza wala vitu kuzaliwa na kufa. Kwa hiyo hii ni roho ambayo inakuwa inatenda kazi kabisa ndani ya mtu, kwenye kila anachokifanya, kwenye chochote anachokianzisha. Tunaanza kuona hivyo. Sasa tumetoka sehemu, mimi nilikuwa nataka kukupa picha hiyo kidogo. Sasa tuendelee kwenye hizi njia 10 za kukabiliana na roho zinazotawala maeneo.
Njia ya kwanza ni kuishi maisha ya maombi. Bwana pesa sana. Yaani ukiishi maisha ya maombi, na muombaji aliye mzuri ni yule aliye na neno la Mungu ndani, ni yule aliye na maarifa, kwa sababu kuna kuomba hauna maarifa. Utaomba nini wakati hauna maarifa? Kwa sababu maarifa yanakupa kujua kwamba kumbe tatizo hili nilionalo chanzo chake kinaweza kikaa hivi, na kwa sababu una maarifa kwamba nitafanya maombi haya ili kukabiliana na hiki ninachokipitia. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni mzuri, anapata mtaji wote anaotaka, anaanza kitu fulani biashara, lakini ile biashara haiendi, na wakikaa kuangalia imeishaje haelewi kwa nini. Maana yake iko roho ndani ama roho za maeneo ambazo zinafanya kazi kuhakikisha mtu hafanikiwi ama kila anachokianzisha kinakomea njiani. Kwa hiyo mtaji unavurugika na anajikuta kabisa ameila, kama ni mtaji ameula, maanake tena anabaki hawezi kuendelea na biashara. Kwa nini? Kuna roho zinazofanya kazi. Kwa sasa unapoelewa somo kama hili, maanake kama ni kwenye biashara lazima upambane kuomba. Unapoona huduma hii inapiga hatua, maanake hatua ambayo inatuwezesha kupiga ni kuwa na ufahamu kwamba kwenye ile eneo kweli kazi imeanza, lakini kuna roho zinazotawala kwenye ile eneo. Maanake ili tuzishinde lazima tuwe na maisha ya maombi. Ili kuzishinda, kuhani pia lazima awe mpambanaji. Kwa nini? Ziko zinazozuia. Kwa hiyo utakuwa na maombi ya pamoja, lakini bado utakuwa na maombi ya mtu binafsi, kwa maana kama kuhani pia naye ana maombi ya yeye sasa kumwambia Bwana, kuna roho kwenye hili eneo. Bwana sifa sana. Haleluya. Kuna maombi ambayo tutaomba pamoja, lakini kuna maombi kama kuhani ambayo niliweka sehemu, lazima pia niweze kufanya kwamba Bwana, kwenye eneo hili ziko roho zinazozuia huduma na kazi za Mungu. Ziko roho ambazo zinashambulia watumishi wa Mungu kabisa, inaingia ndani, kazi ya Mungu inaharibika. Ziko roho ambazo zinakwenda kwenye ndoa za watumishi wa Mungu, amani inakuwa haipo, kazi inaharibika. Kwa hiyo unaanza kupambana. Kwa nini? Unayo maarifa. Kwa hiyo hapo unapopata maarifa haya, na wewe ukiwa muombaji uliye na ufahamu, maanake unaenda kama ndoa yako unaanza kuiombea, unaufahamu kabisa kwamba kwenye eneo la ndoa ziko roho ambazo zinahusika na eneo la ndoa tu. E Bwana nisaidie, saidia. Unaombea mume wako, unajiombea mwenyewe, nisaidie kwenye ile eneo unaliombea. Bila kuombea, maana yake hizi roho zina uwezo wa kupata nafasi na kuta zinaharibu maisha ya mtu na ile amani iliyoko ndani ya watu. Bwana pesa sana. Kwa kuishi maisha ya maombi yanakufanya kila siku uwe mpambanaji, kwa sababu ndio Biblia ilivyo inaposema tuombe bila nini? Kukoma. Hebu tuangalie Wathesalonike hapa. Imaiki na nyima upako. Tuangalie kitabu cha Wathesalonike. Haleluya. Wathesalonike hapa tuone kitu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Nitasoma. Inasema hivi: ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa nini tuambiwe kuomba bila kukoma? Haleluya. Kwa nini tuambiwe tuombe bila kukoma? Mfano, tunakula kila inapoitwa leo. Yaani mwanadamu lazima ule mwili upate nguvu, lakini pia uhai uwepo. Usipokula manake afya itazofika, na pengine pia itakuwa ni nafasi ya kukaribisha magonjwa, lakini pia itakuwa ni chanzo cha kuelekea mtu kupoteza uhai wake. Kwa nini? Manake mwili umekosa chakula. Sasa anaposema tuombe bila kukoma, maana yake kuna umuhimu sana kwenye hili jambo.
Usipoomba manake kuna madhara, lakini ukiomba utakuwa salama. Anasema bila kukoma. Manake ukomo huu utatokea tu pale ambapo mwanadamu amemaliza wakati wake wa kuwepo duniani, ndio ukomo. Lakini kama uko duniani lazima kuomba tena bila kukoma. Kwa nini? Chini ya jua yako mapambano yanayoendelea kati ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Sasa sisi tulio wa ulimwengu wa nuru, Mungu anatuambia ili tuweze kufanikiwa lazima tuombe. Kwenye kuomba tunakuwa na mawasiliano na Mungu wetu, Baba yetu. Kwa hiyo katika kuomba kuna wakati atatufunulia mambo yaliyopo, yajayo, yaliyopita. Kuna wakati atakwambia kwenye hiki unachokipitia, mwanangu, fanya hivi na hivi. Kwa nini? Una maisha ya kuwa na mawasiliano na Baba yako aliyoko mbinguni. Ndio maana nasema bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea nasema tukome tu hiyo kwamba ombeni bila nini? Kukoma. Kwa sababu pointi ni kuomba bila kukoma. Sasa nikuulize, ni kweli tunaomba bila kukoma? Haleluya. Je, unaomba kipindi tu kanisa ama mchungaji ametangaza maombi ndio unaomba? Haleluya. Ndio unaomba? Manake ni ratiba ya kila siku kwenye maisha yako kwamba ili uwe salama lazima kuomba. Manake usipofanya hivyo unakaribisha uharibifu. Sasa tunapoomba, manake kitu cha kwanza, maombi leo ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Jambo la pili, kupitia maombi mtu anapata nguvu ya Mungu ndani, na hii nguvu inampelekea mashetani na roho zake zote ziwe zinazotawala maeneo zipate kushindwa. Nikutolee mfano. Hapa tuliwahi kutembelewa, wewe mwenyewe ukiwa shahidi kwamba ulikuwepo tukiwa kwenye maombi. Akaja binti moja ametoka mkoa mwingine kabisa, lakini anasema yeye amekuja hapa kanisani kwa lengo moja. Alitamka, klipu hizo zipo mpaka leo. Anasema mimi nilikuja kwa ajili ya kumuua mchungaji. Umeelewa vizuri? Lakini nimeshindwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu iliyoko. Umeelewa vizuri? Ana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nimeshindwa kukamilisha kile ambacho nilikuja kukifanya. Kwa unaanza kuona kumbe kwenye kuomba tunapata nguvu, na hii nguvu inapelekea adui anapotaka kukushambulia, anapotaka kukupiga, anakutana na ile nguvu ya Mungu. Kwa maana nyingine, niseme hivi, nitolee mfano, Roho Mtakatifu nisaidie ili uweze kunielewa. Okay, wengi tunajua tuna simu. Simu ikiwa nzima na hata kama ikiwa na salio, hauwezi ukapiga kama haina moto, nitumie lugha hiyo, si ndio? Kwa hiyo inapokuwa na moto, manake inakuwa ina nguvu ndani yake inayoiwezesha mtumiaji kufanya chochote na yenyewe ikarespond, si ndio? Unaweza ukacheza game, unaweza ukasoma nini, kwa sababu ndani yake ina nguvu. Kwa hiyo kile unachokitafuta itakupa matokeo. Kwa nini? Yaani ndani yake ina nguvu ya kuhakikisha kumpa matokeo yule ambaye anaitumia. Ukiwasha itawashika, kwa sababu ndani yake inayo nguvu inayoiwezesha iweze kutoa matokeo kulingana na mtumiaji anavyotaka kuitumia. Umeelewa vizuri? Sasa manake hii nguvu inapokuwepo ndani kwa muombaji inatoa matokeo hata katika mazingira ambayo wewe hujajua kuna uvamizi ama kuna kitu fulani ambacho kimepita, kuna shambulizi lolote. Kwa hiyo hii nguvu kazi yake ndani ni kuhakikisha unakuwa salama wakati mwingine, kuhakikisha unalindwa.
Kwa hiyo shambulizi likitumwa, kwa sababu na nguvu, lile shambulizi linafeli, linakutana na ile nguvu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu sana. Haleluya. Kwa hiyo inaleteleza matokeo. Yesu akawatuma wanafunzi wake, nendeni wakafanya huduma fulani ya maombi. Walipofika wakaulizwa, fulani tunamjua, lakini nyinyi wakina nani? Umeelewa vizuri? Maanake tunaelewa nguvu iliyoko ndani ya hawa, lakini nyinyi hatuelewi. Haya, Yesu ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura 5 utakutana na habari moja. Ameenda kwenye nchi moja ya Wagerasi. Alipokwenda kwenye ile nchi ya Wagerasi, akakutana na mtu mmoja aliyekuwa na mapepo na anaishi makaburini. Hajafanya maombi yoyote, hajasema chochote. Yale mapepo akaanza kupiga kelele, tuna nini nao Yesu? Mbona unakuja kututesa kabla ya wakati wetu? Kwa nini? Ile nguvu iliyokuwemo ndani ilisababisha haya mapepo yaanze kutaabika. Kwa nini? Kuna nguvu iliyoko ndani, na nguvu hii inapatikana kwa mtu yoyote anayeomba. Tuangalie kitabu cha Luka 22, tumuone kiongozi wetu mkuu ambaye ni Mungu lakini pia ni Yesu. Yeye aliishi maisha gani wakati akiwa hapa duniani? Luka 22 na 39 mpaka 41. Tusome hapo. Maandiko yanasema hivi: mwenyewe akajitenga, tunaanzia 39. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya Yesu kwenda mlima wa maombi unaoitwa unaitwaje? Mzeituni. Ndio ilikuwa eneo lake ambalo alipenda kwenda kuombea. Haleluya. Sasa leo mlima wako wa maombi inaweza ikawa ni pale sebuleni kwako, chumbani kwako pale, wakati pametulia, na wakati mzuri wa kuweza kuomba ni usiku. Mchana movement ni nyingi, vitu ni vingi. Unasema sasa ngoja niingie nianze kuomba. Kwa nini Yesu alijitenga kwenda mlimani? Sababu moja kuu, mlimani ni mahali ambapo pana utulivu. Kelele za watu, lapsheni za hapa na pale zinakuwa hazipo. Kwa hiyo anaenda mahali ambapo pana utulivu, kwa maana kwamba kufanya maombi. Ndio maana hata leo hii watu wanatoka labda majumbani mwao wanaenda mlimani kwa lengo la kujitenga ili waweze kufanya maombi. Lakini leo hii hata milima pia ukienda sasa hivi imekosa utulivu. Ukienda mlimani huko unakuta watu wamejazana, wengine pia wanaanza story na kutoka kwenye malengo. Na wakati mwingine tena unaomba, huyu anaomba hivi hapa, wewe unaomba hivi, wewe hakuna utulivu. Na wakati mwingine unajikuta umehama, badala ya kuomba ya kwako unaanza kumsikiliza yule anayeomba. Kwa hiyo milima ya maombi pia sasa hivi si sehemu ambapo mtu anasema naweza kujitenga na nikaweza kuomba. Haleluya. Ndio maana watumishi wa Mungu sasa hivi ambao tayari Mungu amewainua wanafikia mahali wanaomba serikali, wanapewa mlima kama sisi hapa, maana tumekuwa na nguvu, tunapewa mlima kama ule, wanazungushia mpaka fence, unatambulika na kanisa fulani. Kwa hiyo wanaokwenda pale wanakwenda kwa utaratibu kabisa, mnakuwa na uhuru wa kuomba. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba Yesu ilikuwa ni desturi. Desturi ni kawaida yake, umeelewa vizuri? Ni utaratibu wake, sio kitu ambacho anakifanya mara moja, ila ni kawaida yake, desturi yake. Na ukifuatilia maisha ya Yesu kwenye utumishi wake, alikuwa kila anapomaliza kazi ya Mungu, majira ya asubuhi alikuwa anazunguka kuifanya kazi ya Mungu. Angalia sasa maisha yetu sisi, tunataka tupate ushindi, lakini je, ni kawaida yako? Yeye kwa asubuhi anazunguka anahubiri, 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 alafu jioni lazima, usiku lazima awe na muda wa kuweza kuomba. Kwanza kupata nguvu itakomsababisha aendelee na kile anachokifanya, lakini pia kushinda zile nguvu zinazotenda kazi kwenye lile eneo. Na ndio maana unaanza kumuona hata kabla hajaanza kufanya kazi ya kuzunguka kuhubiri, Alichokifanya, alifunga siku 40. Maanake alifunga na kuomba apate nguvu. Hivyo hivyo hata wewe unapotaka kuanzisha jambo lolote lolote lile, idea yoyote, jambo lolote, tafuta muda wa kuweza kuliombea hilo jambo. Kama unaweza kufunga funga, ndio uende. Wewe ni mkulima sawa, mvua zimekaribia kuanza kunyesha, lazima kwamba Bwana naenda sasa, naenda kwa ajili ya kilimo. Huku unaanza, kuna pointi ya kwanza, unafunga na kuomba kuliombea lile jambo. Sasa unafanya hivyo hivyo. Hii formula unaiapply kwenye kila eneo, eneo lolote, eneo lolote utaweza kuona matokeo. Sasa tunaendelea. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kwa hiyo alipofika kwenye mlima ule, Yesu akajitenga, lakini anawaambia ombeni msiingie majaribuni. Kwa hiyo unaanza kuona nani anayeleta majaribu. Anayeleta majaribu ni shetani. Kwa hiyo kuna roho zinazotawala kuhakikisha zinaharibu hatima ya mtu, kuhakikisha zimemuingiza mtu majaribuni. Lakini mkiomba hamwezi kuingia majaribuni. Anayeomba anatengeneza mahusiano ya kwake binafsi na Mungu. Anayeomba anakuwa na network ya kimbingu ambayo hata kama akitaka kufanya mistake, mbingu inamwambia hapana, unachotaka kufanya unakosea. Kwa nini? Anakuwa yuko connected na mbingu. Haleluya! Sasa nawaambia msipoomba mnaingia majaribuni. Maanake tusipoomba hizi roho zinazofanya kazi kwenye maeneo, zinazotawala maeneo, zitatuingiza majaribuni, zitatuingiza kwenye shida, zitaharibu biashara zetu, zitaharibu mahusiano yetu, zitaharibu utumishi wetu, zitaharibu watoto wetu, zitaharibu chochote ambacho mwanadamu anakifanya. Lakini kama mwanadamu ataomba, maana yake uharibifu hautokwe. Kwa unaona hapa Yesu anasema msipoomba kuna tatizo. Haleluya. Kuna tatizo kabisa. Ambaye msiingie majaribuni. Kumbe naye alikuwa anaomba kabisa, anajua kabisa kuna kuingia majaribuni. Lakini unapoomba maana unakuwa na nguvu. Yesu alijitenga. Akiamka asubuhi ana nguvu ya kwenda kuifanya ile kazi. Bwana Yesu sana. Lakini anasema hivi, mstari wa 41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kama kiasi cha kujitupa jiwe, hebu chukua jiwe ulirushe, litakapokomea. Litakapokomea alijitenga umbali huo. Kwa hiyo uwezo wa kurusha jiwe lako, angalia ni wapi. Akajitenga umbali. Na hapa tunajifunza, kwa sababu kuna wakati aliomba kama yeye na kuna wakati alienda na wanafunzi wake kama kiongozi, kama mwalimu. Alitenga umbali wa kutupa jiwe, manake anawaona kinachoendelea, kwamba wanaomba. Ndio maana kuna mahali alikuwa anaenda anarudi anawakuta wamelala. Alihakikisha anasimamia maombi kama haya ambayo kanisa linatangaza. Kwa maana nyingine pia inatoa taswira kwa mchungaji. Watu waliomo humu ni watu wa namna gani? Wanaomba, wanapenda maombi. Kwa wakati mwingine unaanza kuona huyu pia changamoto anayoipitia, kwa sababu anaipitia pia sio mtu ambaye pengine kwenye eneo la maombi ameona umuhimu na anapoomba anamaanisha. Kwa hiyo unakuwa unaelewa. Bwana pesa sana. Mimi nikiwepo hapa napambana na wewe unapambana. Maana unaelewa mchungaji anawajua nini kondoo wake. Hapa nakuwa najua fulani hamna, fulani hayupo, nani naelewa kabisa. Hata nikienda nikifumba macho ninajua fulani alikuwepo, fulani alikuwepo, fulani hayupo. Tangu tuanze maombi kabisa najua fulani hajawahi kukanyaga humu, naelewa. Haleluya. Kwa hiyo akija anakuambia baba kichoni hapa, unajua yale yale ya Yesu. Ombeni msije mkaingia wapi? Umeelewa vizuri? Haleluya. Yaani yale yale. Kwa nini? Hataki. Bwana Yesu sana. Na hata kama akiomba ana maarifa gani ya kuweza kuomba, lazima uje upate maarifa ambayo yatakusaidia kuweza kuomba. Kwa hiyo unaanza unakuwa unaelewa tu kabisa kwamba hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Hasa hapa akajitenga. Kwa nini?
ili pia awe anawaona. Ndio maana kuna wakati tunaomba pamoja, mimi na Kwepo tunaomba, maanake tunaonana, wewe unaniona. Kuna wakati mimi nitajitenga. Haleluya. Kuna wakati nitaomba kama mimi, na kuna wakati unatakiwa uombe kama wewe. Umeelewa vizuri? Yaani kuna maombi ya wewe kama wewe, na kuna maombi ya tunapokuja hapa tunapata maarifa, then tunaomba, lakini baadaye lazima ukaombe. Ni sawa kama hapo ukitoka unasema ah, tumetoka bwana, tumeshaomba huko, unashukuru Mungu na lala. No, unatakiwa kabisa usimame. Kama ndio somo hili unasema roho zinazotawala, hata kama ni nusu saa, saa moja, unapiga tena unalala. Kwa nini? Unasimama kwenye malango yako, yale unayoona kwenye familia yako. Sasa ni wakati wako wa kuweza kuomba. Unasimama kwenye ile eneo, unakisha unafanya hivyo. Kadri unavyofanya adui unazidi kumdhoofisha, na ndivyo ambavyo unazidi kupata upendo. Haleluya! Yaani elewa mbinu. Mimi wakati tunasoma, tulikuwa tunasoma pamoja, wakati mwingine tunakaa tunasoma wote kwa pamoja. Tulikuwa na ratiba ya kuzungukiana kwamba wiki fulani Jumatatu itakuwa kwa kina fulani, Jumatatu kwa kina fulani, tunakaa tunasoma pale. Lakini tukimaliza tunatawanyika kwenda majumbani mwetu. Kama nimechoka hiyo siku nitalala, nitaamka usiku tena nisome yale yale tuliyojisomea. Kwa nini tena yanazidi kukaa, yanazidi kukaa? Kwa hiyo tukija kufanya mtihani kuna utofauti. Kwa nini wewe una muda ambao pia unafanya kwa ziada? Kwenye maisha yako lazima ukumbuke kuwa na ziada. Kweli unaomba, tunaomba kama kanisa, tunaomba kama kikundi, uziada wako upo wa wewe kama wewe. Haleluya, haleluya. Kweli kanisa lijatangaza maombi, lakini wewe kwenye maisha yako umejiwekeaje? Kuna maombi private ya kwako, unajitangazia mfungo, unajitangazia ya kwako kwenye wakati huu ya kwako, ambaye hakuna mtu anayekuongoza. Kama wewe unasema safari hii nitaingia kwenye maombi haya kwa siku kadhaa, hayo ni ya kwako, pengine hata mchungaji hajui, ila unaomba wewe. Halo, umenielewa? Umenielewa vizuri? Haya ni aina ya maombi ambayo mtu anatakiwa kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba njia mojawapo kukabiliana na roho zinazotawala kwenye maeneo ni kuhakikisha tunaishi maisha ya maombi. Haleluya, haleluya. Kwa nini maombi yanatupa ulinzi pia wa Mungu? Bwana pesa sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uelewe hilo. Jambo jingine la pili ni kuacha njia mbaya. Sema kuacha njia mbaya. Kuacha njia mbaya. Nikizungumza kuacha njia mbaya, nafikiri unanielewa. Njia mbaya kwa kifupi ni yale matendo ambayo yanasababisha mtu asiwe na mahusiano mazuri na Mungu wake. Yale mambo ambayo Mungu ameyazuia. Haleluya. Yale ambayo Mungu mtu anayafuata kwa ajili ya kutenda ubaya, kwa ajili ya kujikosesha, kwa ajili ya kujifanya kuwa najisi. Kuacha njia mbaya zote. Yale mambo yote ambayo unaona kabisa Bwana ameyazuia ni njia mbaya. Sasa unapoacha njia mbaya, maana yake unafunga mlango ambao adui ama hizi roho zinaweza zikaruhusu ama zikapata njia ya kuweza kupenya na kumshambulia mtu. Haleluya. Hapa tukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 7 mstari wa 14 utaweza kuona hapa vizuri. Tuangalie Mambo ya Nyakati, Nyakati wa Kwanza sura ya 7 inasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ni wa pili, wa kwanza sioni, angalia wa pili. Yes, ni wa pili. Inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, na kuziacha njia zao mbaya. Anasema basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Unaanza kuona amesisitiza baada ya kuacha njia mbaya, matendo mabaya. Anasema kama mtu ataacha, kama watu wangu wataacha, kwenye taifa fulani wataacha. Kwenye kipindi cha Magufuli corona ikatokea, rais akasema tutaomba, Mungu wetu ana nguvu sana. Na kwa mara ya kwanza haijaitokea mimi kusikia rais anatangaza mfungo wa siku 3. Umeelewa vizuri, na watu kuomba. Kwa hiyo nchi ilikuwa ilimgeukia Mungu kwa ghafla. Sasa baada ya kumgeukia Mungu, manake kuna njia mbaya watu waliziacha, watu tuliziacha. Sasa nini kilichotokea? Corona hatuelewi iliishia wapi, ila mataifa mengine yalipita kwenye wakati mgumu, wakati wa kufungiwa, wengine mpaka waliuawa. Sasa anasema ikiwa mtu ataacha njia mbaya, huyu Mungu anasema mtu akimwita Mungu atasikia, kwamba ukiacha njia mbaya, mimi ukiniita nitasikia, ila ukifanya njia mbaya ukiniita sitosikia. Na roho zozote ambazo zipo kwenye eneo zitakuwa na uwezo wa kushambulia, kwa sababu mimi Mungu siko pamoja nawe. Kwa naanza kuona njia mbaya mtu anapoziacha zinapelekea Mungu asikie kwenye kile anachokiomba. Kwa maana nyingine, ikiwa tunaomba na ikiwa hatujaacha njia mbaya, hatuwezi kupata matokeo. Nikiwa naomba, ninaonekana ninaomba, lakini ndani sijaacha njia mbaya, ukweli utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Ila wanaoomba wakiwa wameacha njia mbaya, ukweli watu hawa watapata matokeo. Sasa unaanza kuona iko siri kati ya muombaji na anayemuomba. Dhamira ya kwangu kuwepo hapa na dhamira ya kwako, ukweli Mungu ndiye anayejua. Haleluya, anajua. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akaomba lakini asipate matokeo. Kwa nini? Kuna njia ambazo Mungu zinamzuia asisikie, lakini asitoe matokeo kwa huyu mtu. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo unapomwambia Mungu, Mungu naomba uniinue, naomba unibariki, anasema sawa, anataka nimbariki. Njia zake zikoje? Biblia inasema mbona mnaniibia halafu mnauliza kwa namna gani? Manake hamjafanya yale ambayo mimi nataka. Toeni zaka na muone kama madirisha ya mbinguni sijawafungulia. Sasa tunapozungumza njia, mojawapo ni hayo kwamba je, unayafanya yale ambayo Mungu anataka ili wewe aweze kutenda? Sasa ukienda, anasema ukiniita, kama utaacha njia mbaya, mimi nitaitika. Tunaomba kweli, tuko hapa, kuna mambo ambayo tunakuja tumeyabeba, lakini je, kuna vitu tumeviacha ambavyo haviko sawa mbele za Mungu ili yeye asikie? Ndio maana Yesu mtu mwambie ase, yaani nimeomba nimeomba, hey, hata sioni matokeo, ila wenzangu wanapata matokeo. Hili swali ni gumu sana. Au mtu anakuja kwambia mbona mchungaji naomba sana lakini sipati matokeo. Hii ni ngumu. Umeelewa vizuri? Ni ngumu sana. Kwamba mchungaji naomba sana, mbona sipati matokeo? Ni ngumu sana kwa sababu kuna kitu hapa kati ya anayeomba na anayemuomba. Haleluya. Maisha yangu mimi Mungu ndiye anayejua. Umeelewa vizuri? Maisha yako wewe Mungu ndiye anayejua. Kwa kiasi fulani labda nifunulie kuweza kujua, lakini Mungu ndiye anayejua. Sasa hapa anatoa hiyo. Lakini jambo la pili anasema baada ya kuacha njia mbaya kuna kusamehewa mtu huyo dhidi ya dhambi. Kwa hiyo mtu anasamehewa. Dhambi inafungua malango ya mashambulizi. Roho zinazofanya kazi kwenye maeneo zinazotawala zinapata mpenyo kwa mtu ikiwa kuna namna ambavyo mtu anaishi, then Malango ya kuingia zenyewe zinaweza kupata kulingana na maisha ya mtu. Kwa ahadi yake nitakusamehe dhambi, lakini anasema pia na kuiponya nchi. Anapoiponya nchi, ameponya vitu vingi. Akizungumza nchi, kumbuka kwamba sisi ni mavumbi. Haleluya. Tumetokana na vumbi. Anapoponya nchi, ameponya maisha ya mtu, kila kitu, uchumi wake na mambo yote. Anasema nitaiponya nchi. Kwa hiyo kumbe, ili tupate uponyaji wa kila maeneo, kuna mambo ambayo Mungu anataka tuyaache. Na ndio maana Mungu ni mvumilivu sana. Haleluya. Sio kama mwanadamu. Mwanadamu anafikia anachoka. Haleluya. Ndio maana nikwambia kuna aina tatu. Ndio maana Mungu anapotuokoa, kila anapoitwa leo huwa kuna mchakato. Kuna mchakato unaoendelea ili mtu kuja kumpata na kuwa katika ukamilifu ambao Mungu anautaka. Ni kama mchakato ambako kanakuwa kanaendelea. Bwana Yesu sana. Haleluya. Jambo lingine, manake kuacha njia mbaya kunaleta afya njema kwa mtu, lakini pia hata uzao wa mtu unakuwa salama. Kwa hiyo manake njia mbaya zinafungulia mashambulizi ya hizi roho zinazotawala kwenye maeneo, kushambulia maisha ya mtu, uzao wa mtu na kila kitu, kwa sababu ya njia mbaya. Tumekuwa tukijifunza matukio ya damu, lakini kuja kuangalia chanzo chake ni njia mbaya za mtu. Kwa hiyo unajikuta yale matukio anayofanya yanaanza kutembea kwenye damu ya huo ukoo kwa sababu ya njia. Kwa hiyo tunapoacha njia mbaya, ni stahili ya kuweza kuzishinda hizi roho zinazotawala maeneo na kuachilia uharibifu kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Mimi nikiacha njia mbaya, mfano kwenye utumishi wangu, nitakuwa salama. Lakini nikianza tu kujichanganya, kuna uharibifu utaanza kutokea. Kwa nini nimejichanganya? Kwa nini nimeendea njia mbaya? Bwana asifiwe sana. Unapoona watumishi wa Mungu wanaanguka, manake walianza kwa siri kufuata njia mbaya, na mwisho wa siku shetani huwaga lazima amwaibishe mtu. Na hasa kwa sisi ambao tunaishi, unapambana, acha shetani, wewe kila siku unampiga wewe mzuri, kila siku unaangusha ufalme wake. Siku akipata nafasi lazima ahakikishe utafanya tukio, atakuaibisha na hakikisha amekushikilia umekuwa wa kwake. Haleluya. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kutusaidia kuzishinda hizi roho zinazotawala. Bwana pesa sana. Ziko kabisa zinatawala, zinafanya kazi. Bwana pesa sana. Haleluya. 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 Zinafanya nini? Kazi. Mtu mmoja akaingia hapa, nikaambiwa hivi, yani huyu, haleluya, huyu amekuja kwa ajili ya kukuangusha wewe. Kuniangushaje Bwana? Kukuangusha kwa uzinzi. Unasema eh? Haleluya. Nikamshirikisha mke wangu, nikamwambia kuna picha, tulia, utaiona. Kweli umeelewa vizuri. Mwisho wa siku nilichomwambia, unajua mtu unaweza kumwambia kitu fulani lakini asikuelewe, sawa? Sasa nilipompa hiyo picha, siku moja yule mtu akakaa na mama mchungaji akamwambia namna ambavyo, yaani mwangalie sasa, Mungu akitaka kudhihirisha jambo anaweza anampiga sio mtu upofu, yaani akaanza kusimulia watumishi ambao ameshafanyaje? Ameshafanyaje? Yeah. Yaani kwambia mama hii, yani fulani hii. Yaani kwambia yani yule, yani yule muone. Umeona hiyo kitu? Lakini mama nishamwambia kwamba kuna yeye akaambiwa. Sasa hiyo ikafunga ukurasa huo ukafungwa. Tukawa na semina moja hapa ikafanyika ya mtumishi mmoja mmoja akaja hapa. Kwani alichelewa? Umeelewa vizuri? Kwani alichelewa? Yule mtumishi habari zake anazo. Yule mtumishi aliliwa kichwa. Umeelewa vizuri?
Akaliwa kichwa na ndoa yake kule ikawa yani ni shida. Umeona vizuri? Ni shida ya kutosha. Kwa nini? Kuna roho zinazotawala nini? Maeneo. Mission alipoishindwa ile binti akaona hapa sio, akaosha, lakini alipita amekula mtu kichwa. Akaona huyo hapa nimechemka. Yeye ndo kazi yake. Anatoka akishatimiza anaenda sehemu nyingine, na akishatimiza lazima akuseme. Kwa hiyo ndoa ya yule mtumishi imepita kwenye wakati mgumu sana, mgumu sana, mgumu sana, mpaka saa 6, yani mgumu. Kwa nini? Roho zinazotawala maeneo. Umeelewa vizuri hizo? Kwa hiyo unaanza kuona kuna picha zinazokuwa zinaendelea kwenye utumishi kama huu. Hizi roho zinatafuta kutuangusha, zinakuangushaje kwa staili tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiifuata ile njia unajikuta umekwisha. Sasa nikamuuliza yule mtumishi, ndugu yangu, kweli ilikuwaje? Mimi hata sijui yani. Nikashangaa tu mara 20,000 imeingia, akaniambia siku baba. Mara akaanza kutumia vimeseji, wewe umekula, mara zikaanza kuingia hadi. Sielewi ilikuwaje. Roho zinafanya. Haleluya. Bwana Kristo sana. Ni kazi. Sasa jambo lingine ni kuishi maisha matakatifu. Sema maisha matakatifu. Ni kuishi maisha nini? Matakatifu. Hili ni jambo jingine ambalo linasaidia kuhakikisha mtu unakuwa salama. Ukiishi maisha haya, uvamizi unakuwa haupo. Bwana pesa sana. Yaani utakatifu unaujuaje? Hata tu jambo moja unapolishinda, mfano matamanio yanapokuja ya mwili, na matamanio hayo kabisa yameletwa na mtu kabisa, na unaona yuko tayari, lakini ukashinda kwenye hilo eneo, ni utakatifu ambao umeonekana kwenye hilo eneo. Umeelewa vizuri? Ni utakatifu ambao umeuona kwenye nini? Kwenye hilo eneo. Kama mimi nakusimulia, niliwahi kubadilisha sehemu nikakimbia kabisa, manake nilishinda, nilionyesha utakatifu kwenye hilo eneo. Kwa nini nilishinda hiyo hali? Jana nikapigiwa simu na mtu mmoja, nilikuwa nimechoka, yani nilikuwa na uchovu wa taa. Jana nimekula huku nasinzia, yani hivi kama mtoto, nikalala tu hivyo hivyo. Sasa yule mtu nikaongea naye, akanipigia simu wa Arusha, mimi simfahamu, namba amepata kwenye mitandao huko, akanipigia simu. Sasa ile kunipigia simu, uzuri niliamua nilirekodi sauti yake. Nirekodi sauti yake kwa maana napenda sana kukufundisha wakati mwingine kwa mifano. Mungu ananipa kitu unaweza nikakileta kama mfano kujifunza. Sasa wakati ile mtu naongea naye, angalia sasa. Aliniambia kwamba kila anachokifanya yani yeye anafanya kitu, fedha zinakuja, ila fedha haelewi zinaishia wapi. Yaani haendi kwenye yale malengo. Fedha inakuja, biashara akifanya sawa kabisa, lakini haendi. Pesa inakuja lakini haendi. Ndio hicho tunachojifunza. Roho zinazotawala nini? Maeneo. Sasa hebu fikiria, yuko Arusha, mimi niko Geita. Sawa? Mungu akanitumia kuona. Moja kati ya vitu ambavyo nilikiona kimojawapo ni vitu tu vingi. Kuna jambo la kwanza, Mungu alinifunulia eneo analoishi. Yaani nikaona nyumba na nikaona kuna mti. Nikamweleza naona kuna nyumba, lakini ubavuni mwa hiyo nyumba kuna mti. Akasema ndivyo ilivyo. Umeelewa vizuri? Akaniambia kabisa ndivyo ilivyo. Hapa mimi ninapoishi kuna jirani amejenga nyumba, kuna mti. Nikamwambia hivi, naomba uniambie mahusiano yaliyopo kati ya wewe na huo mti, kwa sababu naona kuna kitu ambacho kina mahusiano kati ya huo mti na wewe. Umeelewa vizuri? Akaniambia kwenye huo mti huwa naenda ninafunga ng'ombe kwa chini. Umeelewa vizuri? Huwa naenda nafunga ng'ombe kwa chini.
Lakini pia kwenye huo mti kuna kamba ya nguo ambayo tunaanikia. Sawa? Sasa Roho Mungu akaniambia kwenye hiyo ishu ya kwenda kufunga ng'ombe kwenye huo mti, huyu mtu maisha yake kwanza yamefungwa. Yaani huyu mtu hawezi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na hata anapochukua hatua ya kutaka kutoka huwa anatamani kurudi pale pale kwao. Yaani mtu ambaye amefungwa hawezi. Nikamwambia, akaniambia ndivyo ilivyo kabisa. Huwa anafanyaga maamuzi ya kufanya kitu fulani, lakini anashangaa anarudi pale pale. Ni sawa kama mtu aliyeolewa, wameenda kuishi na mume wake, labda ameolewa, labda ametolewa Geita kwenda Mwanza, lakini mama akifika kule hataki, anataka arudi pale kwao, ameshikiliwa. Jambo jingine nikamwambia, mbona naona unaandika message na unamwandikia mwanaume, ile yeye ni mke wa mtu, ana watoto wanne. Naona unamwandikia mwanaume unamkataa, unamwambia bana mimi sitaki. Akaniambia ndivyo ilivyo mchungaji. Hii imetokea wiki iliyopita. Halo. Iko recorded kwa sababu kuna wanasemaga leta ushahidi. Unachoongea kina ushahidi. Sasa kile unaona anaandika message, alafu unamwambia unaandika message, ila message hii imemlenga. Ambaye ndio kuna mwanaume alikuwa ananisumbua. Ananisumbua. Kwa hiyo nimetuma message ili kufanyaje? Kuhakikisha asinisumbue. Sasa kwa nini nakwambia hivyo? Kuna vitu wakati mwingine ili uvishinde. Haleluya. Haleluya. Ili uvishinde unahitaji uvikatae. Kwamba ninakataa jambo hili. Ukikataa jambo hili kutoka ndani, hata hizi roho zinajua kabisa huyu mtu hataki jambo hili, hazitopata mpenyo. Unapochekea jambo fulani, utajikuta ile jambo lishakupiga mtama na hujui ulipigoje mtama. Kwa nini uliruhusu? Ili mimi niwe salama, mimi nazungumza, najijua maisha niliyopitia huko na matukio yangu nayajua mwenyewe. Kwa sababu Yesu ashaniokoa na ujinga siutaki. Na kwa sababu siutaki, tukio lolote ambalo litakuwa linahatarisha maisha yangu na Bwana Yesu, haleluya, ili niweze kuwa salama, kuna vitu wakati mwingine lazima nifunguke. Kuna vitu lazima nimwambie mke wangu. Umeelewa vizuri? Lazima nimwambie. Sasa naye mchungaji unamwambiaje wakati issue ya kwako peke yako huko unaanza kumwambiaje? Namwambia kabisa, lakini naona anatumia vimessage sivielewi mke wangu. Ndio salama. Umeelewa vizuri? Ndio salama. Manake nikisema nimetumiwa na kafuta na kafuta, nimekasoma, nimekafuta. Nitaanza kujibu, mwisho wa siku tajikuta nifanyaje? Yaliyomo yao. Lakini nikisema no, kuna kitu fulani hapana. Hii ni defend. Mke pia wakati mwingine ni ulinzi. Umekuwa muwazi. Manake kitu nakikataa. Unaposema kitu fulani, manake ni uwazi. Sasa huyu mwanamke yeye alifuta message akaamua kufanyaje kusema. Sasa kwa wakati mwingine kuna vitu ambavyo ili uweze kuvishinda, wakati mwingine ni kusema. Ukianza kuona unaficha ficha, jua kabisa kuna uharibifu mbele. Haleluya. Kuna watu unaweza ukaweka mkazo kwamba bana sitaki kitu fulani, lakini bado anaendelea kusumbua. Maanake ili uweze kutoka kwenye hilo tatizo, fungua ukurasa mwingine, aidha kusema kabisa bana, mimi kuna usumbufu naupata, kuna mtu fulani yuko usumbufu, ndio kushinda. Lakini usema nakausha nitamalizana naye. Haleluya. Ni ngumu, lakini elewa utakuwa unafungulia uharibifu. Bwana pesa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana pesa sana. Hebu mfikirie Yusufu. Yusufu akisema Bwana, mimi nasumbuliwa bosi, lakini mke wangu ananisumbua. Asingevua hata shati akaweka mume wake. Mume wake angetengeneza tu mtego kati ya Yusufu na mke wangu, nani mchokozi kwa mwenzake? Umeelewa vizuri? Angefunguka singe. Kwa hiyo kuna vitu tunaponyamaa ndio uharibifu unasogea. Ndio unaanza kuja unajikuta umeharibikiwa. Kwa hiyo jambo jingine, njia 10 za kukabiliana na roho zinazotawala ni maisha matakatifu.
Na utakatifu huu wakati mwingine ni kuwa muwazi, ni kuwa mkweli, na kama unaona kuna dalili yote si njema, ni kuisema. Umeelewa vizuri? Mimi niseme tu kweli, mimi nimwambia mke wangu, kama mke wangu, lakini yani Bwana asema ndani yangu huyu mtu amekuja kunitafuta mimi. Oh, hamna sini ah. Alafu sasa huwezi amini, alikuwa karibu vibaya mno na mama mchungaji. Sasa akagoma, nikamwambia basi sasa unagoma yeye. Bwana yupo atafunua. Sasa ule ukaribu akapiga nini? So akamwambia nishakula kichwa fulani fulani watumishi. Akaniambia wewe, akaniambia mtumishi mmoja mchungaji ambaye hivi nikwambie tu mimi nikutolee mfano. Hivi unaweza ukajua kama mgongoni na alama au kwenye paja na alama, ili ujue si kuna kitu kilifanyika ndio ukajua. Sasa miongoni mwa watu waliowataja hao watu nawafahamu, mtu mmoja ana alama kweli sehemu fulani, na hiyo eneo alilolitaja maana inadhihirisha kuna kitu kilichofanyika. Kwa mimi ninachokufundisha, kushinda vitu vingine usifiche kama wewe, yaani viweke wazi. Ukishaviweka wazi kwenye hili eneo utashinda. Bwana pesa sana. Kwa hii ni njia pia ya kuweza kukabiliana na hizi roho. Haleluya. Haleluya. Unakabiliana nazo. Mtu unaweza kukuta mwili unawaka au chochote, anatamani kitu fulani lakini hawezi. Yaani anajisikia ndani, yani nini? Yaani kama vile anataka kufa kufa. Kuna watu hao. Lakini ile hali anakabiliana nayo yeye tu. Mtu mpaka anakunywa. Lakini unapokuwa muwazi ni njia mojawapo ya kusolve tatizo. Bwana pesa sana. Jambo la nne ni kujitenga na mazungumzo mabaya. Hii utakatifu utasoma Zaburi 16:3. Mazungumzo mabaya kwenye Zaburi imesema mazungumzo mabaya ni njia mojawapo ya kufungulia roho zinazofanya kazi katika maeneo kujikuta mtu zimemwataki. Haleluya. Mazungumzo nini? Mabaya. Haleluya. Ngoja niongee hivi. Mimi lengo langu ni kufundisha. Haleluya. Mimi sio mtakatifu, kuna maisha yangu nimeyaishi. Na wakati mwingine nikufundishe tu, hii itakusaidia, sawa? Unaposema nimefanya vitu vingi, nimefanya vitu vingi. Haleluya. Kwenye hii dunia sikuwahi kujua kama kuna picha watu wanazocheza za pornography. Nikizungumza hivyo umeshanielewa, si ndio? Lakini mara ya kwanza nilianza kusikia watu wanaongea, baadaye marafiki wanazungumza, wanapiga story, wanapiga story. Umeelewa vizuri? Nikiwa mwanafunzi kwa nikajikuta napata shauku ya kutaka kujua haya mambo yanakuwaje. Sasa mwanafunzi mmoja darasani, tukiwa shule ya msingi, sio sekondari, shule ya msingi, akasema bwana, mimi bwana nitakuja nayo. Kwa hiyo tukishakuja nayo tutaenda kujifungia sehemu. Kweli akachukua, tukajifungia sehemu, tukaanza kutazama. Kwa nini? Mazungumzo, zile story ambazo zilikuwa wanazipiga pale ambao walishaiona, ilipelekea kundi kubwa la watu ambao tulikuwa hatujawahi kuyaona hayo mambo tupate ushawishi, then tuende. Kwa hiyo kwenye mazungumzo huwa yana asili mtu, ni mbegu kabisa ambayo itakushawishi kujikuta umefanya tu. Sasa hizi ni roho, maanake sisi kama tulishawishika na kufanya hivyo, ni roho zilizopeleka tushawishike wengine, kundi jingine tuende. Umri wetu hauruhusu, lakini tumesikia na ikawa hivyo. Kwa hiyo kuna mazungumzo ambayo kama unazungumza na watu fulani, story fulani kila siku kwenye mazingira haya, hizi ni roho ambazo zitaanza kukuasili na mwisho wa siku zitaingia. Kwa nini? Zinafanya kazi. Kwa hiyo hizi ni njia za kukabiliana ili kujitenga na mazungumzo ambayo ni mabaya. Ukiona watu kwenye eneo lako kama mtu fulani anapenda kuzungumza story mbaya mbaya, story ambazo zinafungulia uharibifu, hakikisha unakuwa mbali na huyo mtu. Bila hiyo utaangukia pua. Wewe unajua bwana, jana ilikuwa poa, kila weekend vibaya mno. Unajua nyinyi walokole mnakosa vitu vingi eh?
Yaani bwana, nikaingia sehemu fulani alafu muziki ulikuwa mnene vibaya mno. Nikaa vizuri, nikakamata bonge la totos nikaanza kucheza. Hebu fikiria hiyo picha, unaanza kuashumu ile totos. Unaashumu ile totos. Huyu dada yangu mimi anakuja hapa. Sijawahi kumwambia. Na wewe usimwambie. Naisema kwako. Na nimeoga naisemaga siku zote. Ila sijawahi kumwambia. Siku moja nimeenda disco bwana. Nimekuna na wenzangu saa 7 ndo tumeingia disco. Tumeingia hivi. Nakumbuka nikaenda counter nikachukua chombo. Alafu mkononi na sigara. La maisha mengine haya. Sasa ile napiga hivi, ni kule nilikotoka tulikuwa tunakunywa, tukahama. Tukahamia eneo nyingine. Sasa nimeingia hivi nakunywa hivi, nikamwona shemeji yangu mama. Sasa hivi ni marehemu. Ameshikilia mzee. Naye ana chupa ya bia, alafu naye alikuwa anavuta sigara. Yaani mkono mmoja amemshikilia mwanamke hivi lakini ana sigara. Nakumbuka. Huyu mwingine anambia wanaenda mzee. Nikapata hasira vibaya kwamba si dadangu amelala na watoto, alafu jamaa hila hapa. Yaani nikashindwa kwenda kusema bwana shemeji, haya ndio mambo gani? Nikamwambia jamani, nilikuwa nao, nikamwambia sikilizeni. Nilikuwa na jamaa fulani mapacha. Nikamwambia jamani, nipo njoni muone. Huyu si shemeji yangu. Mimi naomba niondoke hapa kwa sababu naumia. Haleluya. Dada of course tulikuwa tunapendana. Naumia ninachokiona hivi. Sasa kama mwanaume sikuwahi kumwambia dada. Ile jambo nilihifadhi kwenye moyo, lakini hiyo lilinifanya niache kwenda disco. Nikasema siku moja nitamkuta mama yangu au baba yangu. Sasa ashumu unamkuta mzazi wako. Yaani mimi hicho tu nikasema siku moja naweza nikamkuta aidha mama ama baba. Sasa nitamuuliza mama, hivi umetokaje nyumbani? Nikasema kuanzia leo nafanyaje? Naacha. Kwa hiyo nikajikuta ninaacha mazingira haya. Kwa nini? Nikasema acha nijitenge kwenye haya maeneo. Kwa nini? Na kuendelea huku siko kuzuri. Kwa hiyo nikajikuta hivyo, sijaokoka hapo, ila mimi niliacha tu kwa mazingira haya. Kwa hiyo ninachozungumzia pointi yangu kwamba kujitenga na mazungumzo mabaya. Kwenye maisha yetu tunakutana na watu tofauti wenye mazungumzo tofauti tofauti, na inawezekana ikawa ni mlango wa hizi roho zinazotawala maeneo kuingia ndani ya mtu akawa na tabia ambayo sio nzuri. Ukizungukwa na walevi, ukikaa nao meza moja, wanakuambia bwana, kwanza wanaingizaga maneno ya kukukera. Oza hivi hapa tu tuna demu. Mbona sio wanaume? Sasa kinywaji gani unatumia hichi? Hivi hakuna wanawake. Unaona hiyo? Yaani anaingiza kukukera kwamba hivi hapa katikati yetu kwenye hii meza kuna mwanamke hapa. Wanauliza kwa nini? Sasa kinywaji gani kinaharibu hapa? Kinaharibu picha. Kinaharibu. Sasa muangalie hayo mambo, maana kunaharibu. Tafuta meza yako bwana ukae huko. Wanakutenga ndio company. Maana yake wanaanza kupiga maneno ya kukera. Alafu mwingine anapandikiza mwache bwana. Unajua hata sisi tulianzaga hivi hivi. Lakini leo mimi naamini atapiga hata glasi moja tu. Au vipi? Shujaa. Glasi. Wewe talete, hebu lete glasi. Unaona? Huyu anapiga alafu huyu anapuliza, anapuliza kwa maana ya kukuleta. Unakuta umepokea, umepiga ya kwanza, unajikuta umeingia. Kwa hiyo tunajitengaje? Unaiona hatari, hakikisha unakimbia. Bwana pesa sana. Bila hivyo utajikuta umedumbukia. Na hizi roho zinazotawala maeneo zitafanya kazi ya kuhakikisha zimeachilia uharibifu kwenye maisha yako. Jambo la tano ni kuacha kujichanganya na mambo ya giza. Nikizungumza mambo ya giza hapa, masuala mfano ya waganga, waganga hawa. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 12 utaona hili ni eneo sana ambalo linafungulia uharibifu kwenye maisha ya watu na hizi roho kufanya kazi. Kwa unaacha kujichanganya kwenye haya maeneo. Acha kuwa mshika madawa. Hakuna dawa yoyote ambayo mtu anaitumia unaambiwa hii nyuma yake hakuna nguvu inayotenda kazi.
Kwa hiyo ukiwa mshika madawa unafungulia roho hizi kuingia na kukuvamia. Kwa nini? Umezipa mlango wa kuingia. Kwa hiyo ukiacha kwenye hili eneo, hizi roho zinazotawala maeneo hazitokuwa na nafasi kwenye maisha ya kwako.